Heri ya mwaka mpya, ndugu mwanadamu au mtu wa Mungu uliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Pokea heri yangu ya mwaka mpya 2025. Mungu akubariki sana kwa neema yake ambayo amekuvusha salama. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe. Bwana akutendee mema. Nataka nishare na wewe ikiwa leo ni siku yetu ya mwaka mpya. Mwaka mpya, mwanzo wa mwaka. Nishare na wewe au nizungumze nawe kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 16. Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Biblia inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tuombe. Bwana, libariki neno hili la siku ya kwanza ya mwaka, ukazungumze nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nishare na wewe, nizungumze na wewe kuhusu kuangaza. Yesu Kristo akazungumza maneno haya. Akasema, vivyo hivyo nuru yenu iangaze machoni pa watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema. Katika mwaka 2025, mpendwa mtu wa Mungu, naomba uangaze, niangaze, tuangaze, ili watu wapate kuyaona matendo mema, ili Mungu atukuzwe kwa kuishi kwetu. Hakikisha kuishi kwako, kuishi kwetu au kuishi kwangu kunamtukuza Mungu na kunampa Mungu utukufu. Kuishi kwetu kumpe Mungu utukufu. Kuwepo kwetu duniani kumpe Mungu utukufu. Hakikisha maneno haya yalitoka kwenye kinywa cha Kristo mwenyewe, ili kwamba mwanadamu tunapoishi matendo yetu yazungumze, mwenendo wetu uongee, tabia zetu ziongee, tuangaze. Yaani usiwe na kona kona, usiwe na matendo ya kujificha jificha. Angaza. Na matendo yanayoangaza ni yale matendo ambayo ni mema. Ndio maana Biblia akasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze machoni pa watu wote. Mwaka huu wa 2025 uwe ni mwaka wa wewe kuangaza. Na Bwana akaziangazie njia zako. Bwana akaangazie njia zetu. Bwana akaangazie maisha yetu, ili matendo yetu yakawe mema. Matendo yetu yanapokuwa mema, Baba yetu wa mbinguni anatukuzwa. Baba yetu wa mbinguni anainuliwa. Matendo yetu yanapokuwa mema, yanapokuwa yanampa Mungu utukufu. Ndio akasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze machoni pa watu wote. Hakikisha kuishi kwako. Mungu ametupa neema, Mungu ametulinda, hatujaondoka 2024. Mungu ametutunza kwa sababu bado analo kusudi. Nataka nikwambie bado Mungu ana kusudi. Ana kusudi na maisha yako, ana makusudi na maisha yangu. Ndio maana mimi ninachokiamini, sifi leo, sifi kesho, sifi karibuni. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ninajua Mungu ana mpango. Mungu ana kusudi. Mungu, maana kuishi kwetu ni Kristo. Tunaishi kwa sababu mbingu zimekubali. Tupo duniani kwa sababu Mungu amekubali. Kwa hiyo ndivyo hivyo nuru yetu iangaze machoni pa watu wote. Maisha yako yaangaze. Usiwe mtu wa kona kona, usiwe mtu wa kupita katika njia za giza, wa kutembea mahali ambapo matendo yako hutaki yajulikane. Unajua kuna watu ambao hawapendi matendo yao yajulikane, hapendi mambo yake yajulikane, anajikuta ni mtu wa kujificha, wa kujificha, wa kujificha. Lakini kwa mtu wa Mungu tunatakiwa kuangaza ili watu wayatazame matendo. Matendo yetu yahubiri. Tunapohubiri kwa maneno, lakini tuhubiri pia kwa matendo. Anasema Yesu kwamba ili watu wapate kuyatazama matendo yenu mema, wakamtukuze Baba wa mbinguni. Je, swali langu ni hili: pamoja na Mungu kutuvusha, pamoja na Mungu kutulinda, pamoja na Mungu kutupa uzima, je, matendo yako yanaangaza? Je, matendo yako watu wanapoyatazama Wanamtukuza Baba wa mbinguni? Au wanapokutazama mpaka wanakinaiwa? Kuna mtu anaweza kuwa na matendo ambayo kiasi kwamba hata ukimwangalia watu wanakinaiwa, watu wanaona sasa huyu na yeye naye, huyu na yeye naye, huyu na yeye naye. Lakini hakikisha matendo yetu yanaangaza, njia zetu zikawe wazi tunapoianza safari au tunapokaa au tunapoanza siku ya kwanza ya mwaka, maana tayari tumeshabandua, karibu tunafikia ikifika saa 6 tutakuwa tumeshabandua siku moja kati ya mwaka wenye siku 365 66. Tayari tunakuwa tumeshaanza kubandua mdogo mdogo, taratibu tunabandua, taratibu tunabandua. Hebu naomba tukaangaze, naomba matendo yetu yakamtukuze Baba wa mbinguni, njia zetu zikafanye Mungu akainuliwe, au uwepo wetu duniani ukasababishe Mungu akatukuzwe, Mungu akabarikiwe, watu wakafurahie, wakamtukuze kwamba Mungu kwa kweli aliumba chombo hapa, au alimuumba huyu mtu kwa faida. Yani tuishi duniani kwa faida, usiishi kwa hasara, usikae kwa hasara, tuishi kwa faida, faida kwa Mungu, faida kwetu na faida kwa wanadamu wengine. Ndio maana maandiko yanakasema nuru yenu na iangaze, matendo yenu na yaangaze mbele ya watu, nuru yenu vivyo hivyo nuru yenu iangaze. Unajua kila mahali palipo na nuru panaonekana. Hata kama ingekuwa ni usiku, mahali palipo na nuru au mahali palipo na taa, zile taa zikisha kuwaka tayari panaangaza. Watu wataona kwamba sehemu fulani hivi kuna nuru, kwa sababu ni katikati ya giza. Na ulimwengu huu kuna giza nene la kiroho. Hebu katikati ya giza hii nene la kiroho, naomba tupite kwa kuangaza. Tuangaze matendo yetu yakaangaze, yakamulike, watu wakamtukuze Baba aliye mbinguni. Tumeumbwa ili Mungu atukuzwe. Tumeumbwa sio atukuzwe shetani. Kuna watu wengine wanaweza kukuta kwamba leo hata mavazi yake aliyoyavaa ukimtazama hutamani kumwangalia hata mara mbili. Na ndio imekuwa fasheni. Watu wanaona tu basi wanataka kurudisha ile Edeni. Edeni kabla ya Adamu na mke wake, kabla hawajamtenda Mungu dhambi, walikuwa wanatembea hawana mavazi, walikuwa hawashangai kwa sababu walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Lakini baada ya kuwa wametenda dhambi, maneno ya Mungu yanatuambia walijikuta wako uchi. Sasa wakaanza kukimbia mpaka Mungu anawashonea majani, anawashonea kuwasitiri, anashonea kuwahifadhi, ili wasije wakaonekana aibu yao. Lakini siku za leo watu wanatembea kwa aibu, wanavaa nguo za aibu, wanavaa nguo ambazo ukiangalia ni mtu na amesoma, tena si ajabu ameajiriwa, tena si ajabu ni mfanyabiashara, tena si ajabu anafanya kazi nyingine yote ile ya maana, lakini ukimtazama matendo yake na kwambia hayaangazi, ni aibu. Wale mnaomwangalia mtaona aibu kumwangalia hata mara mbili, kwamba huyu amevaaje, huyu kwa nini kavaa hivi? Yani watu wanataka kurudisha lile ambalo Mungu alilikataa katika bustani ya Edeni. Mungu hakuona uchi kwamba unafaa. Unaona, watu watembee ovyo. Watu watembee kama walivyozaliwa, hapana. Lakini dunia ya sasa hivi tunakoelekea, watu wanavaa mavazi ambayo mengine ni ya aibu. Yaani ukimwangalia utaona aibu tu kwamba huyu naye hivi kwa nini kavaa hivi? Je, amelazimishwa kuvaa au ni shida? Na ukimgusa ni mkali. Ukimgusa nakwambia anaweza akakufokea, anaweza hata akakutukana, lakini ukiangalia alivyovaa, amevaa mavazi ya uchokozi, amevaa mavazi ya kuleta majaribu kwa wanaume, amevaa mavazi ya kuleta majaribu kwa watu, amevaa mavazi ambayo hayampi Mungu utukufu. Hebu nikusihi mwaka huu, hebu uangaze, niangaze, tuangaze. Matendo yetu yafanye Mungu atukuzwe. Na Mungu akitukuzwa, Mungu atatufurahia, ataendelea kutuongeza miaka, maana tunaishi duniani kwa faida, tunaishi kwa utukufu wake, tunaishi kwa neema yake, tunaishi kwa mpango wake, tunaishi kwa kusudi lake mwenyewe. Kwa hiyo hebu niombe watu wa Mungu ya kwamba matendo yetu yakaangaze, njia zetu zikaangaze, Ukristo wetu ukaangaze, uchaji wetu wa Mungu ukaangaze, maneno yetu yakaangaze. Tukaangaze, watu wakamtukuze Baba aliye mbinguni. Haleluya. Haleluya. Nuru yenu iangaze machoni pa watu wote, ili Mungu Ainuliwe. Kuna watu wengine wanakuta jamani, kuishi kwao hata akipita tu yaani mpaka unashangaa, inakuwaje hapa? Mambo gani haya? Inakuwaje? Hebu wana wa Mungu, ujumbe wangu kwako, ujumbe huu wangu kwako, naomba ukufikie. Kila unapopita uangaze. Watu wakikutazama wasijikwae, wakikuona wasijikwae, wasije wakageuza shingo wakashindwa hata kukutazama, au kawa gumzo unapopita. Unajua kuna mtu anaweza akapita tayari ikawa gumzo, watu wakaanza wakakuangalia, na wengine wanafikiri kwamba labda kutembea uchi ndio fasheni, wanajua sasa ndio basi. Hebu kabla hujatoka ndani ya nyumba, hebu jihakikishe, jikague. Siku za leo Mungu ametubariki wanadamu, hata watu wana vioo vikubwa mpaka ukutani. Nenda kwenye kioo, jiangalie, uone kwamba je, ninapotoka na mavazi haya, je, ninaangaza? Ninapotoka na mavazi haya, je, watu hawatajaribiwa? Ninapotoka na mavazi haya, je, inakuwaje? Hebu akili yetu ikaoshwe, ufahamu wetu ukaoshwe, ili unapotembea Kristo atukuzwe, ili unapokaa Mungu ainuliwe, ili unapoishi Mungu afurahi, mbingu zifurahi na watu tufurahi. Matendo yakapate kuangaza na kumwinua Kristo Yesu. Neema ya Yesu, nikutakie heri ya mwaka mpya, nikutakie mwaka wenye baraka, nikutakie mwaka wa kuangaza, sio wa kujificha ficha. Kama ulikuwa na matendo ya kona kona, hebu achana nayo. Yesu Kristo ni nuru. Ndio maana anasema nuru yetu iangaze, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu. Ina maana tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa nuru ya ulimwengu. Hebu tukamulike katikati ya ulimwengu wa giza. Hata kama dunia yote ingeharibika, lakini wawepo wachaji wa Mungu, wacha Mungu ambao matendo yao yanaangaza. Na ili uangaze, lazima uwe na Kristo Yesu ambaye ni nuru halisi. Mungu akubariki. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Nikutakie safari njema ya mwaka huu. Mungu atupe neema, tuishi salama, tukaangaze, Mungu akaweze kutukuzwa kila kona. Mungu akubariki. Naomba niombe na wewe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyatamka maneno haya Yesu duniani, ukatuacha ili tuangaze nuru yetu, matendo yetu, tabia zetu, njia zetu, hata na maneno yetu na mwenendo wetu kwa ujumla. Hebu Baba, umetupa neema kuanza siku ya kwanza ya mwaka huu ambayo Mungu naamini utasafiri nasi. Hebu niwaombee wote wasikilizaji wangu na watazamaji. Hebu ukatembee mbele ya kila mmoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukatufanye kung'aa, ukatufanye kuangaza matendo yetu, tabia zetu Bwana. Hebu wewe ukatukuzwe, kuishi kwetu Mungu kukae kwa faida, na kila mmoja Bwana ukaugeuze moyo wake kukuelekea katika jina la Yesu Kristo, ili jina lako Bwana likapate kubarikiwa, likapate kuinuliwa, kwa kuwa wewe ni nuru. Hebu angaza mioyoni mwetu na uangaze kwa watu wote. Baba, ninasema asante. Pokea heshima na nguvu, utukufu na uweza na mamlaka vina wewe hata milele. Wabariki wote katika jina la Yesu, tuangazie, utuongoze. Mauti siwepo, tuondolee mauti na magonjwa katika jina la Yesu, ukatende mapenzi yako. Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.